Na nyinyi pia karibuni Zanzibar. Karibuni kwenye tamasha kubwa la KiziMkazi.
Sawa sawa. Tamasha la KiziMkazi limefana kweli kweli na tumeona ikiwa ni kama siku ya tano ya sita hivi limekuwa likiendelea kufanya vizuri, wadau mbalimbali. Ni kama Tanzania kwa sasa iko visiwani Zanzibar. PBZ, mliona nini hasa kwenye tamasha hili na mkaona ni wazi kuweza kuwa wadhamini wakuu wa tamasha hili la KiziMkazi?
Kwanza huu sio ama hii sio mara yetu ya kwanza PBZ kuwa wadhamini wakuu wa tamasha la KiziMkazi.
No.
Mwaka jana pia PBZ ilikuwa ndio mdhamini mkuu pia wa ujumla wa tamasha la KiziMkazi, na tulifanya miradi mingi ya kimaendeleo katika mkoa wa Kusini. Tulijenga shule na ikazinduliwa wakati wa tamasha la KiziMkazi mwaka jana. Kwa hiyo kwa kuwa tumeguswa na dhamira ama kwa lugha ya kigeni wanasema theme ya tamasha hili ambalo ni tofauti na matamasha mengi, ambayo matamasha mengi ni kuoneshana, ni maonesho. Hili ni tamasha ambalo linagusa moja kwa moja maendeleo ya wananchi katika maeneo husika. Ndio maana sisi PBZ tukavutika tukasema hili ni tamasha ambalo tunaweza kushirikiana nao, tunaweza tukaweka rasilimali zetu katika kuliboresha zaidi, lakini kubwa ni kuleta faida na tija kwa wananchi wa maeneo ambayo wanazungukwa na ambapo tamasha hili huwa linafanyika.
Sawa sawa. PBZ imejikita kuwainua wananchi wa hali zote, na nini ambacho kiliwasukuma pengine kuona kwamba kuna umuhimu wa kuinua uchumi kupitia eventi hii ya KiziMkazi?
Tunasema PBZ ni benki ya watu na ndio maana ni chaguo la watu wengi. Wananchi, watu hawa ndio ambao wafaidika wakuu wa maendeleo. Kwa kuwa ndio chanzo cha mafanikio yetu sisi kama PBZ, hawa watu na wananchi kwa ujumla, tumewiwa ama tumeguswa kuona kuna umuhimu sisi kama taasisi kubwa ya kifedha Zanzibar kushiriki kwa nguvu zetu zote, kushiriki kwa kila namna ambayo tutaweza kugusa maisha ya Mtanzania na Mzanzibari mmoja mmoja, ili kuweza kuwasogezea maendeleo. Lakini sisi ni taasisi ya fedha, jukumu letu ni kuhakikisha elimu ya kifedha, elimu ya namna gani benki zinaweza kusaidia kukuza uchumi, lakini pia kuleta uelewa mkubwa zaidi wa faida zinazopatikana kutumia taasisi kama PBZ. Ndio maana tumeona ni vyema tukawekeza kwenye tamasha hili la KiziMkazi, sio tu kutoa udhamini, lakini uwepo wetu utazidi kuwapa mwamko watu kutumia taasisi za fedha. Na kwa Zanzibar ukizungumza taasisi ya kifedha unazungumza PBZ Bank.